Hili swala la kuweka standard za elimu yetu hatuwezi tukali compromise. Ni mara 10 tuwe na wanafunzi hata 10 tu wanao graduate badala ya kuwa na wanafunzi 20,000 wakati hawana qualification. Kwa sababu tutakapokwenda kwenye ajira hatutauliza kwamba huyu ametoka out, huyu ametoka University of Dar es Salaam, huyu ametoka UDOM, wote tunawatreat at par. Kama umetoka na GPA ya 3.5 utakuwa treated sawasawa na yule aliyepata 3.5 GPA wa vyuo vikuu vingine. Tusitafute shortcut. Shortcut ni mbaya. Kwa hiyo na kwa hili kwa kweli Mheshimiwa Profesa Ndalichako, nafikiri ndio maana uko waziri wa elimu.